Mimi sio msanii na mimi huwaga nasoma hizo comment za wasanii, mziki umeshuka na vitu kama hivyo. Mimi huwaga nawaza tu kwenye akili yangu. Tumefikia hatua mpaka wasanii wanaitwa BET. Si wapi huko, wapi matuzo makubwa ambao wanashirikiana na wasanii wakubwa. Najiuliza umeshukaje? Yaani hata mimi huwaga nakaa najiuliza kama zamani ambapo wasanii wanasema wao walikuwa wanaimba labda ni kitu fulani. Hapajawahi hata wasanii kuingia kwenye hizo nomination kubwa. Sasa nyie kama wasanii ni kwa nini labda mmekuwa hizi lawama ni nyingi sana? Na mimi nikwambie tu kweli, Msami, lawama nyingi zinaendaga sana upande wa Wasafi. Honestly, niwe tu mkweli. Yaani kuna wasanii wanataki wasanii wa Wasafi. Atatagio Diamond, watamtagi si Rayvanny na nani. Kwa nini inaonekana labda upande wale kule unaharibu muziki? Nataka niongee na wewe kisanaa sasa. Ni kwa nini wasanii wengi wanawataki wale watu wa Wasafi? Yaani Wasafi wanaharibu muziki, Wasafi wanafanya hiki, Wasafi wanafanya hiki. Ni kwa nini? Mimi nataka kufahamu. Kwa sababu nyinyi si washikaji wasanii mnakaa mnaongea. Ni kwa nini?
Sijui niseme nini, lakini as I said, hili ni soko huru, ni soko ambalo kila mtu anauza bidhaa yake. Kwa hiyo sioni haja ya kumwattack mtu ambaye yeye anafanya kitu katika njia yake ambayo anaona inamlipa. Kama Wasafi wanafanya kitu kwenye njia ambayo inawalipa, ni nzuri kwao.
Ngoja. Wewe unaonaje?
Mimi naona ni sawa kwa sababu ni biashara. Ina maana wao kama wanaona hiki ndo kinanilipa, basi hiko ndio kwao ni bora. Na kama wewe unaona kuna ambacho kinakulipa, fanya, compete.
Okay.
Na kama ni bora, basi automatic raia watafuata hicho bora chako.
Okay.
Sijui umeelewa? Wewe compete, onyesha uwezo. Sijui umeelewa eh? Count. Okay, wanasema saizi, oh, watu sasa hivi wanaotathmini muziki kwenye YouTube. Babu, kufikisha tu hiyo viewers hao ambao unaita watu wanatathmini ni shughuli. Fikisha kama unaweza. Fikisha kama unaweza.
Hivi ni msala.
Kufikisha hao watu ina maana wewe ni mtu ambaye una hamasa. Yaani unahamasisha. Kwa hiyo kufikisha hiyo, appreciate that. Tusichukulie kawaida kwa sababu ya chuki, ni jambo kubwa sana. Tunatakiwa tuwapongeze hao watu wanaweza kukaa on trend. Maana yake akikaa on trend, yeye kwa Tanzania nzima ndio mtu ambaye watu wameenda kumsearch pale YouTube. Niga, unaweza kufanya hivyo? Fanya.
Nashukuru huo msemo nimeupenda.
Kama unaweza kufanya, do it. Mimi katikati ya trend ya mapiano nimetoa wimbo wa Señorita, which watu wengi waliamini kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni dance na dance nini, ningetoa mapiano. Lakini mimi niliona okay, ngoja nifanye huu Señorita kwa sababu ndio target yangu na nina focus ya kitu changu. It's either wewe utaona nimekosea, lakini wewe sio mimi. Mimi ndo ninajua kwa nini nimetoa huu wimbo. Kwa hiyo hata wao Wasafi, they know why wanafanya hicho ambacho wanakifanya.
Hivi kuna uwezekano wasanii ambao hawako Wasafi wako against sana na Wasafi?
I don't know, for me niko karibu na wasanii wote, niko vizuri na wasanii wote. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko against na msanii mwingine, mimi sijui kuna kuwa na nini ndani yake. Unajua kwenye mziki kuna mambo mengi sana.
Umeiona lakini wewe mwenyewe.
Watu wanachukuliana wanawake, watu sijui wanachukuliana madili, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mpaka unaona mtu anamchukia mtu, means kuna kitu kipo ndani ya wao wawili.
Ila wewe umeiona hiyo kwa wasanii, baadhi ya wasanii pia.
Naiona, lakini siwezi kuiprove kwa sababu sijapata hiyo proof ya ndani ya kujua kwamba yeah.
Tuachane na hilo Msami. Unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Yes.
Baraka alikuja kwenye page ya Bongo 5.
Yes.
Nilipostiwa, I think Alikiba alivusha wale viewers walikuwa ni washabiki wenyewe ndio wanafanya competition ya Alikiba labda na Diamond, walitoa ngoma, Diamond akatoa ile hiyo, Alikiba akatoa Jealous, zikaenda zikaenda, Diamond kwa siku mbili kafikisha viewers milioni 2.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Alikiba kwa siku moja kafikisha viewers ile ikachukuliwa ikapostiwa kwenye page ya Bongo 5 kwamba Alikiba amempita Diamond hivyo ushindani ulivyokuwa unaelewa mambo ya habari na vitu.
Yeah. Yeah. Yeah, najua.
Baraka alikuja pale. Of course ile post aliifuta.
Yeah.
Lakini watu waka screenshot wakawa wanapost kwenye page za udaku.
Yeah.
Akaandika yani wasanii wa sasa hivi hamna kitu kabisa, hatuna wasanii Tanzania, si nini vitu kama hilo, vitu kama si unaelewa vizuri.
Yeah.
Yani aliblame ni as if kwamba yani wale ni wasanii wanaua.
Yeah.
Yani wasanii wezi wananunua viewers, wananunua nini. Inakuwa kweli wasanii mnanunuaga viewers eh?
Mimi silijui kwa sababu sijai kufanya, lakini mi nasema hata kwenye dini zote tunaambiwa hatutakii kuhukumu. Kwa sababu leo hii mimi nikikuuliza, okay, nipe ushahidi wa wewe unaosema mimi nimenunua viewers, huwezi kunipa ushahidi.
Okay.
Anayejua viewers wangu wamepanda vipi ni mimi na Mungu wangu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kusema mimi nimenunua viewers, mimi Nakuona tu kama ni mtu ambaye una makasiriko tu, una mihangaiko yako ya akili. Sijui umenielewa eh? Kwa sababu okay, mimi nanunua viewers, basi na wewe nunua. Why, kwa nini usinunue? Kama nilivyosema ni soko huru. Kama kununua viewers inamsaidia mtu, mwache imsaidie. Umenielewa? Kuna usemo wanasema fake until sijui nini you make it. Umenielewa? Kwa hiyo wacha mtu afake mpaka afike.
Fake until you make it.
Mpaka afike anapotaka. Kama inamfaidisha, it's good.
Okay.
Ni nzuri kwake.
Okay, unajua kwa nini muulize? Message za Baraka ni mshikaji zimekuwa nyingi sana. Wewe pia wewe naona unamchangamsha sana. Wasanii wengine sio wanaogopa, sijajua ni vitu gani au sijajua yuko sahihi. Wewe unavyoona au wasanii wanaogopa hata kucomment kwake.
Yuko sahihi kuleta hiyo mijadala pia, kwa sababu inatengeneza afya ya akili kwenye upande wa entertainment. Kwa hiyo yuko sahihi, pengine nawafanya watu waone mambo mengine mengi ambayo pengine kwa kama yasingeyasema labda yasingeonekana. Kwa hiyo inachangamsha afya ya akili, inaleta hamasa kujua okay, kumbe labda jambo hili haliko sawa au hili liko sawa, kwa sababu akilisema watu waka comment kama inavyo comment, maana yake litaleta mijadala ambayo itakuwa ni mijadala chanya katika maana watu watajifunza, watajua. Sio, umeelewa? Kwa mfano hiyo unaosema issue ya viewers na kuwa kwenye trend na nini, mimi nilimjibu mtu kitu kimoja. Aliniuliza okay, wanasema Alikiba amenunua viewers, kwa nini Alikiba awe na viewers wengi afu yuko on trend? Sijui umenielewa eh? Sasa kwenye digital platform, okay, Alikiba amefanya nyimbo na Mayokun. Wa Nigeria walijua wako wengi sana, na ndio maana hata industry yao inafanya vizuri kwa sababu wao wenyewe kama Nigeria ni raia wengi sana. Kwa hiyo kuna kuwa na wingi wa watu wameiview ile video ya Alikiba Nigeria kwa sababu ya Mayokun. Lakini pia Alikiba huku Bongo ni mkubwa sana, si Afrika Mashariki ni mkubwa sana. Kwa hiyo wakikutanisha wale watu, maana yake ina boost kuwa na viewers wengi sana. Lakini kwa nini labda yenyewe ina viewers wengi afu ikawa inaonekana iendi kwenye namba moja on trend? Ndio tunakuja kwenye swala la kwamba yule amepata viewers wengi labda wa upande ule wa West Africa. Umeelewa? Nasibu au Diamond amepata viewers wengi East Africa. Kwa hiyo yeye lazima huku atakuwa on trend. Yaani yeye atakuwa on trend huku ukanda ambao amepata viewers wengi sana.
Upande ukanda ambao
Sijui umeelewa. Sasa okay, yeye pia Ali anaweza asitokee kwenye namba moja trends za kule, kwa sababu kumbuka wao kule wana vitu vyao pia vingine vinafanyika. Kwa hiyo anakuwa amebaki tu hapo katikati, lakini ana viewers wengi ambao akiwachukua huku na huku wanakuwa wengi.
Okay. So, moja ya swali ambalo mimi najiuliza, sio shabiki anauliza au ni mtu gani, mimi kama mimi waga najiuliza kama mtu wa media, pia ni mdau wa muziki wa Bongo Flava. Waga nawaza mimi ningekuwa labda ni msanii, alafu labda watu fulani wanazungumziwa sana, mimi ningekuwa naumia sana kama msanii. Yaani ni sawa na mimi leo labda mtangazaji, alafu nafanya kazi ambayo wewe unafanya kama mtangazaji, alafu wewe unazungumziwa, mimi itaniumiza. Mbona nafanya naye kazi sawa na kwa nini azungumziwe sana? Wewe ukiwa kama msanii au nyie kama msanii, waga kuna namna fulani mnajisikia vibaya kuona labda hawa watu fulani wanapambanishwa tu na mashabiki, wengine hawaingizwi, basi wao tu wao tu wao tu, waga na waumiza au wewe shehe kukuumiza kama unakaa na washikaji zako kama ni wasanii, waga mnaumiza, kwa nini hawa watu wanazungumziwa?
Mimi hainiumizi. Hainiumizi kwa sababu kuna wakati na mimi nitazungumziwa, kuna wakati atazungumziwa mwingine. Kwa hiyo ni nafasi tu ya mtu, lakini wakati mwingine mtu mwingine anaweza kuzungumziwa sana kwa sababu ya investment ambayo anaiweka kwenye industry. Na investment sio tu kwenye kufanya video na kufanya audio na kuachia. Anaweza akawa na invest pia kwenye kufanya marketing ya kazi zake. Sijui umenielewa eh? Mtu yuko serious na biashara ya muziki, maanake ana watu wa marketing wanampa plans kwamba sasa tunatakiwa kufanya hivi, sijui umenielewa eh? Tunatakiwa labda kulipia promotion kwenye page za Udako, tunatakiwa kulipia promotion kwenye media, tunatakiwa kulipia promotion kwenye platform tofauti tofauti. Sasa ile ni investment ambayo yeye ameiweka na ameiona kabisa nikiinvest huko nitapata kuzungumziwa sana, sijui umenielewa. As I said, hii imeshakuwa biashara, sijui umenielewa. Naamini Bongo5 ampo hapa kuvolunteer.
Is it? Mtavolunteer kwa asilimia chache kama ku give back kwenye society. Lakini nyinyi mpo hapa, ili jengo linahitaji kodi, hizi mic zinanunuliwa, kamera inanunuliwa, taa zinanunuliwa, sijui umenielewa, wafanyakazi inabidi walipwe. Kwa hii ni biashara. Kwa hiyo mimi nikija hapa nikasema nataka Bongo5 nilipe Bongo5 kwa ajili ya kupata promotion, mtani offer extra tofauti na hizi interviews za kawaida ambazo hizi mtazifanya, lakini mtanipa extra kwa sababu nitakuwa nimelipia promotion. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hivyo na sio mbaya, kwa sababu tayari hii ni biashara. Sijui umenielewa. Hizi ni taasisi zinazojitegemea, ziko chini ya mwamvuli wa serikali. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni taasisi ambazo zinajiendesha zenyewe, zinahitaji pesa. Kwa hiyo ili ziende, ndio hiyo investment ambayo wasanii wengine au watu wengine wanaifanya ili taasisi zao na kampani zao na lebo zao zifanyaje? Ziendelee, wanalipa promotion nini. Kwa hiyo ukiona mtu anazungumziwa sana, maana yake msuli wake mnene, ameinvest. Kwa hiyo kucompete naye kwa maneno utaonekana ni una chuki. Toa biashara, fanya biashara, lipia promotions, toa kazi kali, zitaenda.
Kuna mwanangu mmoja nilikuwa nimemwambia kesho na interview na Msami. Nilimwambia kesho na interview na Msami, akanitumia link ya Lavalava.
Okay.
Tap! Nikaangalia hivi, nikakuta Lavalava kaposti ngoma yako.
Yeah.
Unajua ile nikashtuka. Ni kweli? Afu Msami kaja chini ka comment pale kama shout sana mwanangu. Ile imekuwaje?
Lavalava kwanza mi ni mtu ambaye okay, hii labda ni kawaida.
Sio ya kawaida kwanza, wewe unakubali hicho?
Okay, let me tell you this ambayo labda huwezi kujua. Lavalava kama jina la Lavalava, mimi ndo nimelitoa lile jina la Lavalava. Yaani kama utapata nafasi anaweza pia amesha kuzungumza mara kadhaa wa kadhaa. Ni mtu ambaye tunajuana miaka mingi sana.
Ilikuwaje?
Wakati nafikiri wakati ule anaanza ndo anataka kutoka kwenye game, akawa anatafuta jina la kuanza nalo. Kwa hiyo mimi alinifuata tu kama rafiki, tushauriane, nikamwambia mimi naona kama kwa sababu naimba nyimbo za mapenzi sana, utapendeza sana kuitwa Lavalava. Umeona? Kwa hiyo hata baadaye alipokuja kutoka ile Wasafi, mimi I was happy, nikawa namfurahia kwa sababu niliona okay, jamaa kiukweli nilikuwa nampenda since anaanza, namuona da mshikaji alikuwa.
Alikuwa anajiita nani?
Mimi wakati huo sikumbuki vizuri, mimi wakati huo nilikuwa ni choreographer tu. Kwa hiyo nikikaa hivi nikimwangalia ana hustle, amehustle mpaka kufika pale. Kwa hiyo nilifurahi kuona amefanikiwa. Si umenielewa? Yaani kuna yule mtu ambaye unaona kwenye game akitoka unasema yes, da mwanangu ameenda. Kwa hiyo mimi na Lavalava ni washikaji sana. Mimi Lavalava anakuja home, tunakaa tunapiga story mara nyingi tu.
Na jina limefanikiwa sasa.
Huwezi kuamini jina limekwenda. Mimi nishalala kwa Lavalava sio mara moja mara mbili, kashakuja kwangu tumechill usiku, kapita kalala tukapiga hivyo. Yani ni washikaji.
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaviona nje, ndani hujui vikoje.
Haujui. Ashatoa shukurani, lakini Lavalava ametoa shukurani kwa ndugu yetu.
Lavalava hajawahi kuniangusha.
Bwana, jina Love Bite.
Hajawahi kuniangusha.
Yeah.
Naamini unajua kuna wakati mwingine kuna misingi ya kazi mtu inashindwa kumfanya labda afanye kitu fulani. Kwa mtu kama mimi ni muelewa, naweza nika request kitu kwa mshikaji wangu yoyote akashindwa kukifanya, lakini pengine misingi ya kazi yake haimruhusu kufanya kitu fulani.
Okay.
Sio yeye, ni misingi ya kazi yake na mikataba ambayo anayo, na yeye anatafuta kufanikiwa.
Ni misingi.
Kwa hiyo unamuelewa, mwanangu kweli hapa pambana mwanangu ili uweze kulifanya, lakini naamini jambo fulani utaweza kulifanya.
Ndio, pambana.
Kwa hiyo ile ni love ya kutosha sana.
Okay, sawa, kama nilivyokuambia tulikuwa tunapiga story na Msami. Of course mimi nikikutanaga na mtu kama Msami huwaga napata madini mengi sana, ni kwa sababu ni mtu ambaye yuko free.
Yes.
Unajua watu wengine azungumze kitu mpaka aulize management, oya niongee.
Vipi?
Mimi nashukuru sana mwanangu kwa kupiga story na wewe.
Bwana, mimi mwenyewe nimefurahi.
Yeah, kwa sababu unakuwa ukiulizwa kitu unajibu ki professional kabisa, smart.
Yes. Yeah.
Hata mtu akitazama hujamwataki mtu, ila umeongea ukweli.
Yes.
Baraka, acha kulalamika, toa nini?
Toa ngoma. Yeah, atoe tu ngoma. Mbona ngoma zinakwenda? Atoe tu ngoma. Mimi nimetoa ngoma mpya.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo inaenda, watu wanaisikiliza.
Huenda Baraka anatoka ngoma alafu ana matarajio hii naenda trending namba 1, alafu nashangaa hata trending haingii.
Okay, kwa hiyo ina maana ndio maana ina maana labda target yake ni trending. Ndio target yake.
Yeah.
Mimi sasa unaona mimi target yangu sio trending. Ikienda on trending I'll be happy.
Alhamdulillah.
Lakini sio target yangu.
Okay.
Si umeelewa? Lakini pia usi clash watu Yani kuweza kufika. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu mtu akiweka nguvu, ni kama mtu akiweka nguvu nyimbo yake kwenye radio ifike.
Same fulani.
Sasa okay, let me tell you this. Okay, sasa hivi radio ni local radios, ndio? Zipo baadhi ziko katika digital platforms, lakini most of them haziko kwenye digital platforms kubwa ambazo zinaweza kusikika kwenye ma website huko kwenye nini. Na hata kama zipo, mtu wa South Africa hawezi kupay attention sana kusikiliza radio ya Tanzania. Lakini YouTube ni platform ambayo ni dunia nzima.
Kama unabisha?
Yaani kama unabisha fikisha. Kwa hiyo kitu ni kubwa sana. Yaani ni kubwa sana. Mtu kuweza kufikisha numbers kubwa hivyo YouTube ni jambo kubwa sana.
I see. Kama unaweza kununua viewers, tuone.
Nunua tuone huko on trend.
Hivi kwa nini hujanunua viewers?
Si ndio maana nikasema kila mtu ana target. Ana target zake.
Kama unaweza Msami, nunua.
Kesi umenielewa sije?
Yes.
Kwa kila mtu ana target zake.
Yeah.
Okay, mimi nikitaka kununua na mimi nitanunua, lakini sitomlaumu ambaye amenunua eti ni kwa nini amenunua. Amenunua kimpango wake. And if it's true, kwa sababu pia tunaambiwa inaweza ikawa kweli au sio kweli. Sio mtaalamu sana wa mambo ya IT nini.
Okay, yeah.
Kwa hiyo siwezi kuprove hiyo. That's nunua mchongo tu uone pale namba 1.
Kama ni kweli, na wewe nunua. Okay.
Okay, then YouTube unajua haidanganyi. YouTube ina calculate automatic. Umeelewa? So for me kuwa na okay, na kitu hiki kilipoteza thamani ya muziki upande wa radio. Sababu sasa hivi hata radio, tukiangalia radio zote za Tanzania, top 10 au top 20 zinatofautiana.
Kabisa. Kutoka mtu wa kwanza mpaka wa 10.
Sijui umeelewa? Yaani zinatofautiana zote. Maana yake kumbuka, anayepanga top 10 ni binadamu ambaye naye ana mapenzi na muziki, kwamba anaweza akaipanga kwa sababu ya mapenzi yake. Si umenielewa? Lakini YouTube hakuna mtu anayekaa anaoipangia. Usikute wenye wafanyakazi wenyewe wa YouTube huko hawamjui hata Msami, lakini yuko on trend. Kwa hiyo ile ni automatic. Ile imetengenezwa kwenye mfumo wa kiroboti wa kuhesabu, hauwezi kujipeleka.
Mtu hawezi kujipeleka trending.
Si umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mtu akiwa namba 1 YouTube, yani ile chat ya YouTube inatoa namba 1 wa ukweli, haitoi namba 1 wa uongo. Lakini chat za radio sasa hivi, mimi na radio yangu, taasisi yangu, nitamweka huyu hapa na huyu na huyu atakuwa namba 1.
Unaongea vitu vikubwa sana.
Yeah, lakini huwezi kuipangia YouTube, huwezi kuipangia iTunes, huwezi kuipangia Spotify, huwezi kuipangia Boomplay, huwezi kuipangia Audiomack. Inahesabu yenyewe katika mfumo wa kompyuta, inahesabu katika, kuna roboti inahesabu kwamba huyu amepata viewers wengi atakwenda juu, huyu amepata wachache atakwenda chini, huyu amesikilizwa sana, huyu, yani automatic inafanya. Sijui umenielewa? Kwa hiyo there's no way ukaenda kuiclash, uwezi. Lakini sasa mi radio naweza kuiclash, ukiniuzi tu na kutoa namba 1 na kutoa top 10 kabisa. Nafikiri ndio maana wasanii wengi walikuwa wanakimbia hiyo dhana ya mtu anaona anafanya kitu alafu labda watu fulani hawa appreciate.
Okay. Watu fulani wa appreciate.
Kwa hiyo watu wakaona okay, huku digital panafaa kwa sababu hapa hakuna ujanja ujanja.
Ndio panafaa. Kuna ujanja ujanja. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana my brother Msami. Shout out sana my brother. Of course tumepata madini mengi sana na naamini watu wengi wamejifunza kitu.
Yes.
Kwenye top 10 za radio sizipe nguvu sana kwa sababu mwanangu Msami yeye akipiga simu tu. Yes.
Lakini radio ina nafasi kubwa sana, tusidharau.
Okay.
Ina nafasi kubwa kwa sababu pia kuna watu vijijini hawana access ya hizo internet. Kwa hiyo mtu kwenda YouTube kuanza kusubiria nyimbo ina load na load anashindwa.
Bora
Lakini radio zinafika, kwa hiyo atasikiliza kwenye radio. Kwa hiyo tusidharau radio.
point yetu ilikuwa ni kwamba sio kwamba zisipewe platform. Ilikuwa ni kwamba kuhusiana na ile kwamba ukimwona mtu kafikisha viewers au kaenda trend namba 1 sio kitu kidogo, usidharau.
Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, usidharau.
Yes, hiyo ndio ilikuwa ni point.
Kwa sababu mtu kuwa namba 1 kwenye radio, mimi naweza kuamua kumweka namba 1.
Yes, lakini YouTube.
YouTube huwezi kuamua mtu kumweka namba 1.
Yes.
YouTube wenyewe inaamua.
Tena kuna zile spam zinakatwa, mkijifanya nyinyi mnampa mtu viewers wengi wanafutwa tu.
Yes, wanafutwa.
Yes.
Kwa mfano kila device inapoview nafikiri sijui inahesabu mara mbili, baada ya hapo zile nyingine zinaonekana kama ni fake.
Yeah. Yeah. Yes.
Sababu kuna watu wanategesha hapo. Mimi sasa hivi naweza nikawa na laptop 10 naweka on repeat.
Yes. Yeah.
Na ndio maana unaona namba za viewers zinapanda, ghafla zinashuka baada ya ile robot kupita ku calculate.
Zinashuka.
Kwa hiyo inaona device ambayo labda laptop yako ime play nyimbo mara 100.
Kukata zile spam. Ah, okay.
Kwa hiyo inaweza ikafuta zile nyingine zote ikabakisha, kwa sababu yenyewe inahesabu, basi hii itakuwa ni viewers wa uongo.
Moja. Spam unaweza kutumia. Sasa MSAMI, naomba tusirefushe sana ndugu yangu.
Yeah.
Wewe tuna vitu vingi ili uwahi kwenye kazi nyingine.
Thank you so much. Thank you so much.
Shout out sana my brother MSAMI.
Asante sana Boomplay. I mean, asante sana Boomplay kwa sababu wanasambaza wimbo wangu exclusive kabisa wa Señorita.
Yes.
Lakini niwashukuru pia Majagi director ambaye amefanya video, nimshukuru nini producer anaitwa J Drama, nimshukuru manager wangu Sakio, nishukuru team nzima, namshukuru pia kaka yangu Shaku ambaye amesupport pia mchongo. Nyimbo inapatikana kwenye platform zote saizi, lakini Boomplay ndo amesimamia mchongo wote. Kwa hiyo kote huko unaweza kuipata. Tuendelee kusupport kazi nzuri. Wimbo unaitwa Señorita, ni wimbo mpya kabisa, na very soon nimesema, nilitweet kwamba naachia EP, watu wakae tayari kwa EP yangu.
Okay.
Yeah.
Asante sana my brother.
Thank you so much.
Okay.